Sana DC.
E bwana, wanasema uwekezaji unalipa. Uwekezaji unalipa. Mimi ni mshukuru kwanza mkuu wa mkoa wa Kigoma, lakini niwashukuru wachezaji na management ya Mashujaa FC. Watu wengi walikuwa wanaitolea macho. Watu walianza kuifahamu Mashujaa ilipoitoa Simba, wanakumbuka watu ule Simba ilitolewa. Kwa hiyo watu wengi wakawa wanazungumza mengi, lakini mimi nipongeze kocha, nimpongeze wachezaji, niwapongeze benchi la ufundi. Walichokifanya wamefanya ni kwa sababu yetu sisi hapa. Kwa hiyo huu ni wakati sisi watu wa Kigoma sasa kuishika mkono. Tumerudi ligi kuu, tunafanyaje? Tuwachezaji, uwanja utakidhi vigezo vya ligi kuu au la? Kama havikidhi, sisi kama wasanii, watu wakubwa ambao tuna hela, tunafanyaje? Huu ni wakati wale watu wote ambao wametoka Kigoma basi waje kurudisha pale, kujua tunafanya fanya vitu. Njoo huku hapa jua tunaungua sana.
Kabisa.
Uone kama tunaungua kwenye jua.
Ndio. Nimeona umemgusia Fred Vunjabei baada ya kukosa sasa kuweka dau lake kuongeza mkataba kudhamini jezi za Simba.
Njoo tusimame hapa. Kidogo kuna kivuli.
Nafasi ambayo anaweza akaja kuipata kupitia Mashujaa pia inaweza ikawa ni dili kwake.
Of course kwa Mashujaa anaweza akapenetrate lane kwa sababu Simba alikuwa anataka 2 billions na mwekezaji alikuwa wa mwanzo alikuwa ameweka bilioni 1. Simba ikawa inahitaji bilioni 2 kwa sababu wanataka maendeleo zaidi. Kwa hiyo Sunderland the only one, mtoto kutoka Kigoma pia. Tena kwa mtoto kutoka Kigoma akaweka bilioni 2 mezani. Kwa hiyo akambit Vunja Bei. Kwa hiyo ni kawaida biashara wanasema ukitoa mimi na top up. Ukitop up na top up. Ukitop up na top up. Kwa hiyo Sunderland usijua mtoto kutoka Kigoma kaeka bilioni 2, Fred kaambia sawa, jaribu riziki yako wakati msimu, mimi msimu baadaye labda naweza nikarudi tena. Kwa hiyo naweza nikamwambia Vunja Bei ageukie siasa sasa. Mimi ningemshauri aachane na michezo, ageukie siasa. Siasa inaweza akamtoa, akaenda kwao kule Makete au Iringa akagombea. Na namna njia ninavyomuona anavyoelekea, nafikiri ana uelekeo wa kugombea siasa, kuingia bungeni, anatamani mazingira ya bungeni.
Kabisa. Labda unadhani yule ambaye anaweza kama mshawishi ni DC Jokate baada ya kuwepo kule, kwa sababu pia kuonekana kwa Fred Vunjabei kule Tanga wakati wa mbio za Mwenge kumeleta pia maswali mengi sana. Uliona hilo pia?
Niliona na inawezekana kweli mheshimiwa labda amemshawishi, labda sasa hivi dili na corporate sasa. Ukidili na corporate, ukishatoka kwenye corporate unaingia kwenye siasa. Lakini kuingia kuwa mbunge au kuingia kwenye siasa kuna vitu inabidi apunguze, aache. Yaani kama Fred Vunjabei anataka kuingia kwenye siasa kuna vitu inabidi aache. Kuna watu waache kujihusisha nao. Yaani kuna watu wanatakiwa waache kuambatana nao ili uweze kunyooka, kwa sababu siasa ina vitu vyake. Unaenda kuwakilisha watu. Huwezi kuwakilisha watu kesho tunasikia unaambia anatembea na mwanamke huyu, kesho anatembea na mwanamke huyu. Hamna mtu atakayekubali. Ukiamua kuingia kwenye siasa, nyooka. Ukishanyooka tafuta mtu mmoja, fanya maisha. Au kama unatafuta mtu basi awe wasiri. Yaani usionekane mara upo na una. Au ukiingia kwenye siasa inawezekana mheshimiwa DC amemshauri labda geukia upande wa pili. Juzi nimeona picha yake yuko na waziri mkuu. Nafikiri kwa namna ninavyomjua Mheshimiwa Kassim Majaliwa, waziri wetu mkuu, lazima atakuwa amempa maneno ya busara kujiandaa. Na niwaambie mtu ambaye anashikia jimbo la Iringa mjini ajiandae kwa Fred Vunjabei akiingia, wewe ukinitoa mweusi wewe. Nakwambia ukinitoa mweusi mimi nyinyi. Kwa hiyo huenda akaingia akachukua.
Picha ni angavu, ondoa shaka.
Sawa. Huenda akaingia moja kwa moja akawa sehemu ya wabunge naye mwakani, lakini lazima kuna vitu aviache. Umeshapata, kuna vitu lazima aache, kuna watu waache kuambatana nao. Yaani huwezi kuwa mwanasiasa mzuri au mwakilishi mzuri kama kuna lundo la watu ambao sio productive unaambatana nao. Kama unaambatana na watu ambao nani productive, wataharibu CV yako. Unatakiwa uambatane na watu ambao wana focus, wana maono, wanajua nini kinatakiwa, nini hakitakiwi. Na nini muda wa burudani, nini cha kufanya kwenye burudani, nini cha kufanya kuto kufanya kwenye burudani. Kwa hiyo lazima uambatane na watu ambao watakushauri vizuri. Huwezi kubeba lundo la watu ambao wanakusifia tu, nunua pombe, nunua pombe, afu ukasema nataka kuwa mwanasiasa. Huwezi, lazima kuna watu wawapunguze.
Kabisa. Wakati tunamtabiria hivyo Fred Vunjabei, kuna hili pia la kuhusiana na mtoto wake. Watu wanasema zile picha za mtoto wa Jokate kufananisha kwamba ni mtoto wa Fred Vunjabei. Unaweza pia ukaliweka sawa hili DC wa Instagram.
Sasa ukisema mtoto wa kwake hakuna mama tujitokeze ndo athibitisha. Anajua mtoto ni wa nani, ni mama. Mama ndo huwa anathibitisha bwana huyu mtoto ni wa fulani. Kama mtu hajathibitisha basi mama ndo anajua. Kwa hiyo na ajiulize kwa nini Fred Vunjabei anahusishwa katika kila watu. Katika kila uzao anahusishwa na. Ukiona unahusishwa na kuna changamoto, wewe ukinitoa mweusi mimi wewe.
Ukiona unajihusisha naye?
Ukiona unahusishwa kwenye kila uzazi ujue una changamoto. Kwa hiyo kuna vitu inabidi uache ubadilike. Kwa nini usiambie wewe hapo mtoto wa kwako? Anaambiwa yeye. Kwa kuna vitu, kuna tabia inabidi aiache.
Sawa, unaifahamu vizuri Mashujaa FC kwa Watanzania ambao wameiona kwa mara ya kwanza ikipambana na Mbeya City na ikichua.
Watanzania hawajaona kwa mara ya kwanza. Shujaa kumbuka aliitoa Simba, Simba ilitolewa na Shujaa FA Cup. Kwa hiyo Watanzania wanaijua Mashujaa vizuri. Ilikuja Dar es Salaam na Tata kutoka Kigoma.
Wakaja hapa wakamtoa Simba, usijisahaulishe. Sasa unaposema Watanzania hawaijui Mashujaa unakosea. Watanzania wanaijua Mashujaa vizuri. Ni timu ambayo kubwa. Na safari kutakuwa na ushindani sana kwenye ligi kuu. Kutakuwa na ushindani mkubwa kwa sababu Mashujaa wanakwambia punda afe mzigo ufike.
Hakuna cha zaidi.
Na wazee wako nyuma ya ile timu. Sasa ukishaambiwa wazee wako nyuma ya ile timu unajua kinachotokea. Naomba tu watu wa Kigoma tuache siasa. Timu imepanda daraja, tuache siasa. Tusiingize vitu vya siasa sasa. Tuiache timu ifanye vizuri. Na mimi inshallah biidhnillah kabla ufunguzi wa ligi kuu na mwisho wa mwezi huu nitakwenda Kigoma kwa ajili ya hali. Nitakwenda Kigoma tarehe 30 kwenda kwa ajili ya hali Mashujaa na kuwapongeza binafsi.
Wakikupa nafasi ya kuwasemea unaweza ukawasemea?
Sasa mimi tayari nishapewa kitengo wekundu wa Msimbazi. Si unajua wewe kwa nani ya nyinyi ujezi hujaniona?
Tulikuwa hapo.
Na kitengo changu maalum pale.
Tutegemee kukuona pale Msimbazi sasa.
Msimbazi sasa hivi mabosi wanapokea simu, Mohamed Dewji anapokea simu, Salim Trageni anapokea simu, CEO anapokea simu. Mimi ukipokea simu tunaishi vizuri.
Ni miongoni mwa watu ambao waliomba kama Manara angeachiwa huru kwa sasa hivi na TFF kwa sababu kuna nafasi ambayo imeachwa wazi na Haji Manara. Nafasi gani ambayo uliiona Mwijaku ambayo imeachwa wazi na Manara?
Pale mwanzo niliomba kwa sababu nilikuwa nataka nafasi. Bakabidi nilipopeleka CV yangu, mshahara nikalinganisha mshahara na ulipwa Clouds, unalipwa milioni 6 ukalipwa milioni 5. Nikasema hapana, milioni 6 ina make sense zaidi. Kwa hiyo nikaamua kumwachia Ahmed Ally ndugu yangu. Kwa Ahmed Ally anakula pale milioni 5, mimi naendelea zangu na milioni 6 kwa Clouds.
Baada ya ukimya mrefu wa Haji Manara, unadhani tunammiss Haji Manara kwenye uhamasishaji wa mpira wetu?
Of course. Mimi nafikiri Haji Manara angetega nafasi aiombe radhi serikali na aiombe radhi TFF. Tunamhitaji kwenye football. Kuna sehemu pane pwaya. Na hii nimwambie tu nikiwa na akili timamu, Haji Manara, huu ni wakati wako maadhimu sasa wewe wa kujitokeza na kuomba radhi TFF. Hebu ufunguliwe. TFF ni wazazi, waziri mwenye dhamana nafahamu anaelewa. Watanzania tumeshamwombea radhi sana. Ni wakati wake yeye kuomba radhi sasa, arudi kwenye football. Tumemiss kwenye football. There is something missing it. Yani tunamtaka, we want him back. We want him back kwa sababu ili kuleta chachu ya soka letu. Akisemea nje panakuwa sio patamu. Arudi, we need him back. Na nafasi hii nimwambie tu Haji ajitokeze aombe msamaha. Nafikiri TFF watamuelewa. Ukishaomba msamaha unaambatanisha na barua, nakala moja kwao, nakala moja Ikulu. Watamsamehe. Wale ni wazazi kwa sababu yeye hajaua, ni kuteleza tu. We need him back. Tunapenda kuchambana kule. Akisema hivi unamwataki, unaambia hivi, ndio raha ile. Umekaa kwenye logo ya Yanga anaongea hivi, na unakwenda kwenye logo, unakwenda kwenye logo ya Simba unaambia hivi kwenda huko.
Ile ndio chachu ya mpira.
Naye akisema hivyo kwenda huko Mwijaku. Maana akisema wewe mweusi, naambia ndio mimi mweusi, mimi majakunde, unampiga naye mkofi yako mbaya. Yaani mnapigana, unajua mkanda wako umepauka, mnapigana. Jezi yako ikukae vizuri. Yaani mnapigana, ndio raha ya mpira. We need him back.
Sio kimya huku, kimya huku.
We need him back. We miss him. For sure we miss him a lot. Katika football ya Bongo we miss him a lot yani.
Sawa DC, umeona mjadala ambao unaendelea sasa hivi mtandaoni kwamba Diamond Platnumz ameshuka kimuziki, takwimu zinatolewa, kila mmoja anazungumza la kwake. Mjadala ambao DC kwako umeupokea, labda maoni yako ni yapi?
Mimi nisikilize, nilishasema miezi 6 iliyopita ameshuka kimziki. Nyinyi mlikaa kimya. Nyinyi mlikaa kimya, mlikuwa mniamini. Alishashuka kimziki 6 months ago. Miezi 6 iliyopita alishajulikani kwa yeye sasa hivi anajulikana kama mwekezaji. Yeye sasa hivi tusubiri kiki yake ya ndege hiyo helicopter inapokuja basi ndio ya mwisho. Kisha toka hapo kiki yake itakayobaki na yeye Zuchu kuoana na Zuchu, full stop. Hakuna jipya. Akishamaliza hapo fumi lillahi, tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndio kiki zitakuwa zimeisha na ndio maana anachelewa kuoa. Kiki yake iliyobaki ni mwanamke tu. Akioa yule ndio kushne. Yaani akioa kwisha. Akioa ndio kajichimbia kaburi. Namwambia akioa kwisha kushne.
Lakini namba zinasoma kwamba yeye bado yuko juu.
Namba ipo kisoma kitu gani sasa? Kama wewe leo mimi Mwijaku niseme leo niamue kuacha kuzungumza nisiongee kwenye redio, unafikiri ndani ya mwaka mmoja nitapotea? Nitaendelea kuwepo, watu mtakuwa mnatumia vitu vangu nilivyovizungumza. Kwa at least miaka miwili nitapotea zaidi. Huyu sasa hivi ni zile kazi za nyuma alizozifanya. Wewe angalia nyimbo ya single single single, single again aloimba Harmonize. I'm single inavyoimbwa na mataifa wengine wanaicheza. Yeye nyimbo yake katoa Zuena ile imefika wapi? Mburahati imefika. Nyimbo imemsha Magomeni Mikumi. Imevuka boda. Nakuuliza wewe.
Nyimbo imesifiwa sana hiyo.
Imesifiwa sindani nyinyi wapumbavu hamjui muziki. We focus international. Angalia single, I'm single inaumbwa kimataifa.
Global.
Unauliza taarabu Pemba.
Tunamwambia tu Harmonize amalize tour yake aje achukue ufalme wake hapa.
Sasa nini nafanya Diamond Platnumz ili kuepusha hili?
Hana cha kufanya, mziki ndio umri wake ushapita, mziki una muda, hana cha kufanya. Inabidi sasa hivi akae atulie, afanye mambo mengine kama kuoa, alete helikopta yake azunguruke angani tu, akishamaliza tumsifie, yeshe, akae ale, anye, alale. Basi hana cha kufanya che. Wakati kukupita katika maisha, ogopa wakati. Wakati kukupita umekupita. Wakati ni kitu kimoja muhimu sana unatakiwa ukizingatie. Wakati ukipita umepita. Yaani wakati ukikuacha umekuacha. Kwa hiyo wakati umeshamwacha, there is no way yani to take it back. There is no way hapo. Yaani wakati ukipita umepita. Kwa hiyo wakati umeshampita, vizazi vimeshapita. Sasa hivi ni kizazi cha kina Jay Melody, sasa hivi ni kizazi cha kina Mario. Umeona kina Mario hapo na kina Paula. Hata Kajala mwenyewe anapambana kurudi, lakini wakati umeshapita. Huu ni wakati wa kina Mario, wakati wa kina Paula. Huu ni wakati wa kina Jay Melody. Huu ni wakati wetu sisi kina DC Mwijaku. Cheki ninavyozidi kuwa mdogo, watu wanazeeka, mimi nazidi kuwa mdogo. Nitazame. Hii ndio wakati wangu.
Sasa kuhusiana na hiyo helicopter, Mwijaku uliposti kwamba imeshalipiwa, kila kitu kimekamilika.
Imeshalipiwa na ndio kiki yake ya mwisho anayoisubiria, kama sio wiki inayokuja. Alikuwa anataka ije kuzindua kwenye nani yake, matamasha yake, ndio anakuja kuzindulia hilo. Ndio limebaki. Si ipo tayari hapo mpakani Mbeya. Sasa inaitwa South Africa, inaitwa wapi? Si ilikuwa inapigwa rangi South Africa.
Kwa imetoka South Africa.
Kanunua South Africa, ilikuwa inapaka rangi South Africa.
Na ilikuwa ishatumika.
Use this ndio imepaka rangi news, utaiona itakapokuja.
Sio brand new.
Ah, wewe bado unafanya mchezo ni. Na ionyeka pambana.
Sasa kwa haraka haraka itakuwa imepatikana kwa shilingi ngapi?
Kwa sababu kule zinauza milioni 18, huku ndio ushuru ndio mwingi. Kwani Timbule salinuaga helikopta kule? Unajua kama Timbule alinunua helikopta alishindwa kuileta hapa vibali, akaiuza.
Hapa akashindwa kuisafirisha.
Iko Mbeya hapo. Wanasubiri vibali vikamilike ivuke.
Taarifa za mama yake Diamond, Mama Dangote, kumuomba Diamond aoe haraka iwezekanavyo umezipokea hizi?
Nazipokea na nazisikia, lakini kuoa hawezi. Hawezi kuoa mtoto wake.
Kwamba kilio cha mama anaweza sikijibu kwa haraka?
Anaweza akatamani kuoa, lakini yupo wa kumuoa. Mtoto gani wa kike yuko tayari kuchezewa? Yaani anaweza akatamani, bwana kweli mimi nataka nioe. Ataoa mwanamke gani? Mwanamke gani atakubali kuolewa? Unafikiri Zuchu mama yake anaweza kubali aolewe mwanae na yule?
Kwani nasikubali Mwijaku?
Wewe mimi mzazi, wewe hujazaa. Mimi mzazi na nina mtoto wa kike. Wewe bado hujazaa. Ndio maana huwezi kuona. Wewe sio mzazi, mimi mzazi. Hakuna mzazi anaweza kubali mtoto wake aende akachezewe afu achanganywe changanywe huko.
Lakini kuna muda mtoto anaweza akaamua, huenda Zuchu anafurahia anachokipata.
Hata mtoto hapana. Hamjui tu moyo wake unavouma. Yupo kwenye lebo kajibana. Hamjui mpasuko wa moyo wake yule binti. Laiti ungeingia kwenye moyo wake ulivyochana chwana viwembe. Acha masiara yako. Hamjui tu anachopitia.
Sasa tunamshauri nini Zuchu sasa kwa hiki ambacho huenda kikaja kutokea hajakiona?
Mwache aendelee kuchuma. Anasema kuna vitu ananufaika navyo. Analipiwa nyumba na lebo yake, ananunuliwa mafenicha, anafanya kila kitu.